Salema. Ali Salema. Kaka mtaka. Chinja. Chinja. Leo imekuwa ni mwendelezo wa mazoezi kwa ajili ya wafanyakazi wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Tulikubaliana kwamba baada ya kumaliza hii miezi miwili ya ibada ambayo ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani pamoja na Kwaresma, tutaanza mazoezi, tutaendelea sana mazoezi yetu rasmi, ambapo inapofika saa 10 kasorobo kazi wote wa Wizara ya Viwanda na Biashara tutakuwa tunatoka nje na tunatembea si chini ya kilomita 4 mpaka 4, si chini ya kilomita 4.5 mpaka 5. Na baada ya hapo tunarudi hapa kwenye maeneo, kwenye mazingira ya ofisi kwa ajili ya kufanya mazoezi sasa ya viungo. Na lengo kama nilichokuwa nikiongea siku nyingi kwamba serikali imekuwa ikisisitiza mara kwa mara kwamba wafanyakazi katika utumishi, ndani ya utumishi wa umma wafanye mazoezi. Kwanza yanasaidia katika kupunguza stress, lakini pia yanasababisha ufanisi kazini, lakini pia yanatusaidia katika kuepukana na magonjwa sugu yasiyoambukiza ikiwepo ni pressure, kisukari pamoja na mengine. Na tunakoelekea tunafikiria kumwomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na katibu na Naibu Katibu Mkuu kwamba siku tutapanga siku ili waje kufanya mazoezi na sisi tutembee pamoja, lakini lengo litakuwa ni kwamba ni wao kuwahamasisha na kuwahimiza wafanyakazi kuweza kufanya mazoezi, lakini pia itawamotivate wafanyakazi wetu wa wizara kwamba kama viongozi wetu wakuu wanne wameshiriki na sisi, wataona kwamba kweli kuna umuhimu wa kufanya mazoezi. Jezi ya rangi ya bluu iwe ni ya timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo tupate hiyo bluu ya timu ya taifa, tupate nyeusi, tupate na nyeupe. Alafu tutakuwa tunatoa ratiba na nini, tutakubaliana tu Jumatatu, Jumatano, Ijumaa ni rangi gani, sawa? Kwa hiyo kila mtu atakuwa anaifahamu. Otherwise nawashukuru, naomba ili tulipe uzito kwa sababu ni kwa manufaa yetu. Na of course hata serikali imesisitiza kwamba wafanyakazi wafanye mazoezi kwa bidii ili kuepuka haya magonjwa sugu yasiyoambukiza. Sawa jamani? Kwa naomba ili tulichukue na tulipe umuhimu unaostahili kwa sababu ni kwa ajili ya manufaa yetu, lakini pia na vizazi vijavyo, vizazi vyetu, kwa sababu unapokuwa na afya njema of course hata familia pia inakuwa ina furaha. Watoto wakimwona baba ana afya njema au mama ni tofauti, na wanakuwa kidogo wanajisikia furaha kuliko kusababisha watoto wetu wakawa nyonge kwa kupata magonjwa ambayo tungeliweza kuyaepuka. Sawa jamani?